Media TV.
Je n'ai pas volé, je n'ai pas tué. Alors je sais que Dieu va me bénir. Oh. Moi je suis né pauvre, mais je sais que je vais mourir riche. Oh. Oh. Je vais gagner l'argent, l'argent, l'argent. J'aurai beaucoup d'argent, l'argent. Je ne peux pas mourir galère, mais na wari caman sɔrɔ.
Ndi secrétaire.
Merci.
Emwiru elukanandi.
Koko.
Nechi.
Nani kwizina mpamagalo ku zina lya Byamungu Serege emwiru enya emazinzi.
Masirika Sylvestre Gatalagu w'Ekishashu.
Nani ndirwa kwizina lya Bora Nzirwa, mshirika wejikundi wahalile kuchibimbi.
Nani ndirwa nani Furaha Mwabiguru, nani mba mwana wa kikundi.
Nani mbamagalo ku mazino Vadule Jonas, ni membre w'ekikundi wa omu kishagala kya.
Moyo 150 hali baguma bali ba muli ba makategori fulani fulani, ba aveugle, ba handicapé physique, ba handicapé, ba albinos,
Bakasa.
Haki yako, rizika na haki yako, japo bado kamushahara kidogo, rizika na kidogo yako.
na be bachangana changana de telle façon que rukakabonekana hali ya makategori asi ahali handicapé yene okwakala hali wakababoneka handicap physique bana muconsidérer aussi ile banamuonyesha handicap physique,
Kupitia rushwa utapitisha adui, kupitia rushwa utauisha wenzako, kupitia rushwa utapoteza vya kwako, kupitia rushwa utapoteza na wako. Acha rushwa, acha rushwa, acha rushwa, acha rushwa.
kandi bale
Elevuka, fungue macho, acha rushwa, acha rushwa. Kila Mkongomani naomba toka chini, mambo ya makabila tuiweke chini, pite kushoto na mimi nipite kulia, ubaguzi na chuki vyote tuweke chini, tuwafanane wale waliotutangulia, walijitoa mwanga hadi kumwaga damu. Siwezi wasahau, nitawakumbuka daima. Mama Lundala, Patrice Lumumba, Lumumba.
Pia mimi ni David Kentwali naitwa kwa jina la Bese.
Acha rushwa, acha rushwa, acha rushwa.
Mimi ni mmoja wa wana kikundi kutoka kundi la walemavu Baguma.
Elevuka, fungue macho, acha rushwa,
Asante sana. Tunakuwa pia na mama
Nakuwa
acha rushwa.
Asante sana. Jambo mama.
Jambo sana.
Na wewe unaitwa kwa jina ya nani na unakuwa na kazi gani mkomite ya watu wanaoishi na ulemavu Reshi Baguma?
Mie mi naitwa kwa jina la Vumilia Mwabuhendwa. Niko mkikundi kya balemavu, niko mtoto wa shirika mule.
Asante sana kwa siku ya leo.
Nakaigirira nangesi biru obulema burali busu, burali nomwirwe. Kokiro chihangani tukolese emisi yiru niruyani jeru abana n'abantu baje babulirondo baje barugwasa.
Bishi bya kuhire bwenene bwenene emisi yokudira oku wana kahinga unalichi
Nabona okwisha liri balinene bwenene. Ntaja aho oli mpwiro nogwire okumpaga ndiye ko kampeni irondo wampereza nabona okumpatia obwani bwenge omwirwe bokurondera bwahinga. Bulya nandole beki yani nyehebe omukuboko, nyehebe kokugulu ndondere nahinga. Nabona okuno wiru nentyo olemire niyo okuboko hali nsaheba emfuka yange omukanga niyarondere ahinga. Rwabona oguru kagwasa nyanti oliri buli ogumuno gurali kwinja.
kanajire mikolo esimise n'abandi korabona obuzibu bwenene bwenene nk'abakalonza okukuyoneza.
Anti aliro okubulya nk'omuntu ali ahinga emburo yage anabona bali muoneza kokina diranti ahali nkadira okubanyoneze omuntu anabagwire kuyaka muranyoneze emburo yani lyonani mpasha emfuka yani lihondo egendekera abaana bani. Nabona okuna abalume bensiku za buzinda barachikachikubagirwa omuntu anibyagwehya omulume wage arana murabale kuli byoshi olwo emburo y'omuntu yana murabala.
Mtu ni vizuri hata uko kilema usitegemee mwingine. Kama ulisomea ujuzi fulani, onyesha ile ujuzi wako hata kama uko kilema. Ulema yako isikuzuie kutumika kazi ambayo ulisomea. Ni neema ufunze mwe atakusikia. Bami tunaambiaka ndio na bana comprendre. Malgré que alikuwa kaishaanza kujitupa huku na huko sote kulomba, mais au fur et à mesure tuko tunabafunza kuacha kulomba, Ndio tunaenda nafanyikiwa bamingi banaanza acha ya kulomba, anashitone mwa ile ujuzi yake kama alisomeaka wala kama alijifunza hiyo bila kuisomea, anapunguza ile nani ya kulomba.
Ndio, hii inatupatia kama mafundisho jinsi unaweza ishi mwa ile ulemavu na jinsi unaweza jitafutia wewe peke.
Na hivi tuko iko naendelea nasaidia
Msoko wala munjia.
Tangu uliweza kupata ile ajali,
Hata wananitupilia siwezi faa kitu. Juu na ni vile tu na njo hali nilishakuwa mo ndaitika tu vile. Na ndaiendelea. Ndiyo, mimi naweza mpatia ujuzi kwa unajikuta pale sasa niko mtu tena. Lakini sasa nilikutanaka jenjangu tunekala.
Mwaka wa 2007 tulipata wazo ya kuunda kikundi ya walemavu hapa Nyangezi. Ilikuwa wazo ambayo ililetwa na watu waine, naweza kusema hivyo. Kulikuwa mimi Murebwa Azialiwa Jacques, kulikuwa Byamungu Chentwali, kulikuwa rafiki yangu mmoja anayeitwa Crispin Kubaburanzi, tukasaidiwa na alikuwa kire hapa, kwa leo amekuwa Archevêque Abe Enana. Tuliweza kuketi pamoja tukaanza. Ilifanyika mnamna gani? Archevêque ama alikuwa kire wetu Emile Mshosho alitusaidia akapitisha communique ku paroisse, walemavu wote waliweza kufuata communique ku kanisa. Tulikutanana mara ya kwanza mu 2007, ilikuwa mwezi ya saba, juste nyuma ya proclamation, ilikuwa ma le 3 le 4 juillet. Tukaikala tukaongelesha padiri, padiri akatuonesha kwamba ni wazo nzuri. Hapo hapo tukakuwa kwanza na ile wazo ya kuikala pamoja. Wakati yenye tulikala pamoja, siku ziliendelea, tulikuwa tunakutanana kikawaida, wengine wakaanza ongezeka kufuatana na namna communique ilikuwa napita kukanisa, wengine masektere ya mbali Ngali, Mushenyi, Ishamba walianza kuya kujiunga pamoja na sisi. Wakati huo parokia ilikuwa ya kuwa Mumosho, iliwezekana na wale walemavu wa Mumosho walianza shuka huko, tukakutanana pamoja, surtout wa makartier zenye zinasogelea Machidundu, Chiregera, walikuwa wanaanza kutanana na shie, tukakuwa jikuta tunakuwa watu wengi. Basi kufuatana na maisha namna inaendelea, kulikuwa kwanza sasa kikundi inazimika. Juu ya nini? Surtout wale ambao walikuwa wanatoka mbali, mwaya déplacement, namna ya kutembea. Kuna wale ambao wanatambaa, kuna wale ambao wanatembelea kwa mabeki, kuna wenyewe wanatembelea kufimbo, ikakuwa nakuwa ni kuwalemea. Ile wakati tukakuwa obligé tukue sasa tunakata. Sasa naona baba wa mwingine kwa natembea mzuri, ye babake kwa tembelea kubeki, psychologiquement anakuwaka na mawazo ingine ingine. Sasa kufuatana na namna yenye ye mwenyewe anasikia gisi bali mutia mwa ile shock psychologique kama babake ni mlemavu, kitu ya kwanza kwanza mtoto anakiaka pana rapport. Papa fulani aniambia aseme wewe unatembelea kakubeki kwa kilema. Sasa mukadri ya kumutia moyo, batoto banaweza comprendre wakati yenye we kwanza unajisikia fier. Unanyangula mtoto wako kama kawaida, sawa sawa na gisi baba ya ule wa migulu mbili anamnyangulaka, unamhangaikia, unamsomesha, unamkulisha, mtoto ana comprendre kama bazazi bote, akuwe mlemavu asipokuwa mlemavu, wote ni sawa.
lakini kwa muda wakati watoto walianza pata akili, nikawaambia ndio makati nilikuwa célibataire, nilikuwa kilema, lakini tangu nilianza bazala mgulu yangu yenyewe ilikuwa inakuwa na ulemavu ikaota juu a partir ya nyie, ukiingia ngambo yangu ya kushoto kwa mimi na ulema iko, nikitanguka utanikamata pale, siko tena kilema. Na kazi yenyewe ningifanya ikinishinda juu ya ulema wangu, we uko mbele utaifanya. Na kile mwanginizarau niko kilema, ataona kinisha kwa mzima, siko tena kilema. Sasa vile nilikuwa kilema mbele. Asante.
Nini?
Nilikuwa najikuta makati nilikuwa siaoa siazala kazi ya
Subiza enyuma abagwehya amagulu. Banilonze okurushurira abana eri balonze okuruharabikiza emburo rwahinzire. Koki eyo mburo rwahinzire eri rubagwire okuyaga ni rumurije mwarushubiza enyuma ruli birema banu ruli okwa kekirema ky'omungo kilegere kidahire. Yonsa buno kuba rubagwire eyolire.
Guri wakabwira bwenene bwenene aba bagogwera izo nkengero.
Okunakabwira abagwere ezo nkengero z'okurubaguwa namba banambwire okuyaga. Kahoho kalegere odahire Bichuji wahinga ko nanambwire ndi nampinge juu ya aba bana bani nagusire Mungu ampihire bo bakala bakahuma najihinga koki ntahinge gandi munyere nagwere kuri mbuzi bana nakagisaka menye gani koki buno nkalandinga juu ya aba bana bani.
Ka omuntu ogwehya obulema kanarimbula?
Nekyo ogwere obulema anarimbula biche byagarimo ogwere obulema arimbula okogurimbula ehyo hyagaja arimbula hyaja hyamusogeza embere.
Kanesa.
Byerwagatera sibyo kwibarabara banje baruro gushegera iyo mwebire mantabe muri mwasekira balonze okuja kwa rubagwa kokilero buno.
Ka ojishimbula.
Buranzi rwakagiripa sengisa sengisa kokilero bashitire oku presida w'ekibuye ashirwire oku murikagiripa kuguma n'abinyi.
Namuna ya kupenda kusaidia watu hapa considérake ba handicapés bana batiaka à l'écart. Ile kubatia à l'écart ni kusema nini? Banaona sagisi habafai. Pourtant mimi naweza pana mfano, mzungu aliona maji iko naharibisha sana, akawaza kitu gani yenye natumaka hii force ya mai inaharibisha, akapenda exploiter ile mai, akaforme amo centrale hydroélectrique, tukapata force ya kufanya vya zaidi ya vyenye bale bebiko normale banafanyaka. Mais kuko capacité fulani yenye nakwaka mwabo yenye bamingi habayuwake exploiter. Njo kusema kama makosa yenye banafanyaka ni kustopenda batoshe balemavu byenye binakwaka mukichwa wabo. Balemavu banaweza kuwa biko na maufundi, biko na akili, banaweza sema nabo, banaweza soma, banaweza fundisha.
Na bwanangu ananisaidia na mimi napata mwaime naonekana saa mtu wangine. Watoto wangu waloko biko nasoma wanalipa pamoja pamoja na wengine benye biko na baba wabo na mama babo wazima. Pale mimi nasikia fiere na mie watoto wangu biko na kosa.
Asante sana. Tangu uliweza kupata ulemavu.
Ehi babona nahenga haka najebwishwa ehi babona navuna nakula embuto nahinga gansarula nabo banasime bwenene bulya bandinyi hako bugwere n'amagulu n'amaboko nabo banasime batyo ku olulukengero lulwinja lwawe Sofia okubona wahinzire nokubona oli wakula imburo yawe ohena abana bawe na mulume wani anasime nabo busibage nabo banasime nene nabo banomvya obushagaluke omu murima gwabo buli alushinyo nakagirenge nomunda enyangizi nakaja omwisho egahinga nakagenda hinga orushimbo rusinjo ndusarula naja nagabira kwa bagwehya amagulu nahana abana nabamva abashagalusire naja omugahinga nabashagaluka bwenene.
Koko.
Deo cadre formation yangu nilifanzia Goma, nilikuwa nafanzia ku centre ya ISAM Goma, Institut Supérieur des Arts et des Métiers, palikuwa na centre pale ndio kwenye nilikuwa jifunzia. Bo, technique niko nayo inatosha, inanisupporte, inasupporte familia yangu. Bamingi banaweza tamani kuyua couture ni nini. Ile coupe et couture ni kusema ni ufundi yenye nilijifunza muhali yangu, na kila mtu ana reconnaître, kila mwenye mimi nagusiaka nguo yake, kila mwenye mimi nashoniaka na reconnaître kama niko technicien na naweza penda naye ajifunze ile ufundi yangu. Ni kusema kama
Niko kilema wa mgulume, haiko kilema wa akili, ni ufundi ya kuranda ambao yani wanasema menuiserie. Menuiserie nilifanya formation muheri kwetu mwane 90, 91, 92 nikapata brevet. Mpaka hivi niko natumika na kila mtu mwenye atafurahi.
Birema byono Sofia mwabahizire inyigizo nagahe biru birema nanabahe enyigirizo ku batumikise obwenge ogwere okwakaimanga anaimanga naye akabanfuka agahuma anayihuma akabura imbuzi agapata naye anabuhuma kusudi irondo anaheruka naye burabale omulala gwage.
Kitu Kwako na akili aweze kosa kitu. Kwako natokotesha akili yako unaweza fa Mungu yeye pekee anaweza kupatia gisi unaweza ishi na watu na gisi unaweza ishi na familia yako na gisi unaweza tumikisha nguvu zako na unaikala pale pale kwenye unaikala. Haiko kutumika tu na akili, notakula notavala.
Asante. Ambazo ni labuda wanaweza kujifunza wengine na wengine ambao wanakuwa wakitusikiliza kwa muda kama.
mie ni kusema kwamba mlemavu yeyote kwanza asikie hali yenye ikwama ikamate tel quel, asione mtu anatembea na miguu mbili aseme ule anamupita. Hapana. Maana ya jina ya kikundi yetu Rwebaguma iko na maana zaidi. Ule mweko anatembea na migulu sawa, Iko na pumuzi ile ile, damu ile ile, malgré que mobilité yenye iko nayo njo yenye inakuwa tu ka différence kadogo. Pourquoi est-ce que mimi naweza sema vile? C'est parce que la plupart des fois balemavu banakuwaka batu wenye banaitiwa personne vivant avec handicap. Manake ni kuishi na ulemavu, lakini haiko mtu njo mulemavu. Mtu mwenye kuishi na ulemavu anaweza kuwa mtu mwenye iko a mobilité réduite au akuwa mobilité accélérée, sa gisi wengine wanakuwaka. Ni kusema kama shauri yenye ndaweza patia kila mtu.
Kwanza na kujijua gizi uko na kuwa fier kwanza gizi uko. Usiseme que ule mwenzetu anakimbia, mimi sitaweza kimbia. Vile anakimbia na wewe mwendo wako pole pole, na wewe utafika tu kwenye utaenda. Na kenye ataenda fanya kule.